Naam, wapeni nyinyi chakula ni event ambayo imetuleta hapa siku hii ya leo na wametimiza takribani miaka 2 na niko na mtumishi wa Mungu mchungaji Pastor Myamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Ninajisikia vizuri sana kuwepo hapa na namshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu.
Okay.
Yeah.
Wewe katika hii taasisi, wewe ni familia katika hii foundation, I mean, ni familia ama ni mmoja wa waanzilishi pia wa taasisi hii?
Hapana, mimi ni familia lakini ni rafiki. Tunafanya kazi pamoja kwa sababu mara nyingi sana foundation hii huwa inatengeneza makambi mbalimbali na mara nyingi huwa wanakuja kule sehemu yangu ambayo inaitwa Gethsemane Garden, mlima wa maombi, ndio wamekuwa wakija kule wakifanya kambi.
It's money guy. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu kila siku wanakuja kwa ajili ya zile kambi na maombi kule, tumeshakuwa kama rafiki sasa, kwa sababu tumeshafanya kazi kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Unaamini kwamba sasa hivi dini pengine kwa namna moja ama nyingine inaanza kuwaingia vijana sana sana kama hizi damu changa ambazo tunaweza tukaziinvest kwao?
Unajua vijana ndio wenye nguvu, na mara nyingi sana Mungu anapenda kuwatumia vijana, pia na shetani pia anapenda kuwatumia vijana. Kwa hiyo unakuta ni lazima tutuwekeze kwa vijana kwa ajili ya kuweza kufanya mambo makubwa, na ninaamini kabisa, mfano tu Musa ni kijana na anafanya mambo makubwa, na sisi ni vijana bado tunaendelea kufanya mambo makubwa, na Mungu atatusaidia, atazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Na kikubwa ni kutuamini vijana ya kwamba vijana wana uwezo wa kusimamia mpango wa Mungu ukatimia, tena kwa ubora zaidi, kwa sababu tuna nguvu.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah. Tunaona sasa toka ulipotoka kule sasa hivi tukizungumzia upande wa gospels, tunaona pia yale maigizo ambayo yalikuwepo zamani enzi zetu sisi tunakuwa, sasa hivi pengine yamepungua kwa kiasi chake, zile movie za gospel za zamani upande huu hatuzioni. Unahisi nini hasa kinafanya mpaka sasa hivi watu wengi sana tufanye zile gospel movies?
Nikiongelea kwa uzoefu wangu wa miaka mingi, takriban miaka sasa naenda 23, 24, ninajua kwamba tulikwama wapi. Tulikwama kuwafikia. Content zipo, lakini kumfikishia zile content, ile media ya kufikisha content. Sasa hizi matumizi ya internet yamekuwa makubwa, matumizi ya smartphones zimekuwa ni kubwa, matumizi ya smart TV. Kwa unajua sasa tutaanza kwa upya kuhakikisha kwamba tunapitisha gospel kupitia filamu na tamthilia. Ninajua ina nguvu sana kwa sababu tumefanya huko, tunaelewa. Na huu ni wakati wake, kwa sababu kama tulistack tu namna ya kufikisha, lakini hatukustaki kutengeneza content. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hata hivi tunavyoona hii size media hii bado tungeweza kuipitishia sinema hapo na ikaenda.
Okay.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kuanza upya. Mimi personal naanza upya na tutafika.
Okay. Okay, kwa hiyo baada ya siku kadhaa tutegemee project zako ambazo zitaanza kuonekana rasmi kama Pastor Myamba.
Yeah. Sio siku nyingi project zitaanza kuonekana, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanasema sasa umeacha uchungaji umekuwa mwigizaji, umeacha uigizaji umekuwa mchungaji. Je, uigizaji siwezi nikaacha, kwa sababu ilikuwa ni njia ya kupitisha injili wafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo siwezi nikaacha mpaka siku ya mwisho, nitakuwa bado naendelea kupitisha injili kupitia njia hiyo mpaka pale Mungu atakaposema sasa yatosha.
Okay.
Kwa hiyo itaendelea.
Kipindi kile ulivyokuwa unaigiza ulikuwa tayari ushaokoka?
Yes, nilikuwa tayari nishaokoka, na hata ukiangalia zile content zangu utagundua kabisa kwamba ilikuwa ni mission yangu ya kupitisha injili na kuifikisha kwa mataifa. Kwa hiyo nilikuwa tayari nishaokoka. Yeah.
Kukaa kwenye mchanganyo ya kufanya kazi na labda vijana pengine ambao hawajawahi mpokea Yesu ama hawajaokoka, then ukizingatia umeokoka, ilikuwa inakupa ugumu gani wewe kufikisha lile jambo lako ama kuwasilisha jambo lako kwao au kufanya nao kazi pia?
Kwangu mimi haikuwa na ugumu wote, kwa sababu muda wote nilikuwa nina nguvu. Unajua mwenye nguvu ndo anayemteka asiye na nguvu. Ukiwa una wokovu alafu wa kusuasua hamna nguvu, ukichangamana na watu lazima wakuzoe tu. Lakini wewe ukiwa na nguvu lazima wao ndo wavute. Kwa hiyo nilichokuwa na maintain in power all the time, power.
Okay.
Kwa hiyo mtu akiona, yani mimi simkimbii mtu ila yeye ananikimbia.
Mwenyewe.
Yeye anakimbia, either ambatane ama akimbie. Kwa hivyo kwangu ndo maana kwa miaka yote sikuwahi kuona kama ni challenge. Na watu wameona sikuwahi kuapia sehemu yoyote, labda kuna Labda scandal fulani, labda nipo hapa. Hamna, kwa sababu all the time nilikuwa na maintain ile power ya Roho Mtakatifu kiasi kwamba mahali unapoingia, mahali popote tunateka, tunatawala katika ulimwengu wa roho. Kwa hayo ni mambo muhimu sana ambayo anaweza kufanya hata mtu mwingine ambaye anataka afanye project yoyote na watu wasiookoka, wasiomjua Mungu. Lakini sio project tu. Tunaona watu hata makazini, unaenda unafanya kazi na watu wasiookoka, unafanya kazi na mataifa wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanaologa, lakini kikubwa ni nguvu basi ili uweze kuwateka.
Okay.
Yeah.
Yeah. La mwisho kabisa, Pastor Myamba, tumeona kuna kauli imetoka kwa rais wa Korea Kusini kule Kim Jong, akasema kwamba inafika kipindi inabidi wa Afrika wafuate tamaduni zao za zamani ama dini zao za zamani, sababu wazungu waliotuletea dini ndo hao hao sasa hivi wanataka tuaminishe kwamba ushoga pia ni kitu halali. Wewe una kutokana na hili tamko unalionaje? Je, tubaki kwenye dini zetu kama Waafrika zamani?
Yategemeana hizo dini za zamani ni zipi, kwa sababu kama wokovu ulikuwepo tokea zamani, yategemeana na hiyo zamani ni zamani ya lini, kwa sababu hata miaka 5 iliyopita ni zamani, hata miaka 10 iliyopita ni zamani, na wokovu umeanza una miaka zaidi ya 100, 100. Kwa hiyo nadhani ange specify kwamba ni dini zipi, kwa sababu hiyo zamani na yenyewe haimaanishi walikuwa wachawi tupu, alikuwepo Mungu. Hapo mwanzo alikuwapo Mungu. Kwa Mungu hajaanza hapa juzi, alikuwepo tokea zamani. Kwa hiyo nadhani kuzidi kusimama katika wokovu na kuwaleta wenye dini ambazo wanaabudu miungu waanze kumwabudu Mungu aliye hai. Ila kurudi kuiabudu miungu ni sawa sawa na mtu akasema umemuogesha vizuri anarudi kwenye matope. Kwa hiyo nadhani hiyo, unajua vitu vya rohoni hutambulika kwa roho. Yaani imradi yeye hana Mungu tunayemwabudu, ni ngumu sana kumwelewa Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo kila mmoja anatembea kwenye ufahamu. Usipomjua Mungu huwezi muongelea Mungu. Ni lazima umjue ndio uweze kumuongelea.
Okay.
Kwa hiyo yeye hamjui Mungu, kwa hatuwezi kumlaumu. Aliye gizani hawezi onyesha vitu vya nuruni, ni mpaka aliye nuruni ndio ana uwezo wa kujua vya nuruni vikoje.
Okay.
Yeah.
Sasa mtazamaji ambaye anakuangalia hivi sasa, kijana kabisa pengine ambaye anataka kuzama kwenye wokovu kama wewe, una nini la kumwambia usiku huu wa leo?
Nataka tu kumwambia kwamba mafanikio ya rohoni ndio yanayoleta mafanikio ya mwilini. Kwa hiyo kijana wewe yote ambaye anataka kufanikiwa lazima afanikiwe kwanza rohoni, na inawezekana kufanikiwa ukiwa kijana. Mimi nilifanikiwa nikiwa kijana, nimekuja kwenye uchungaji mimi nimeshafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yalianza toka nilipoanza kuingia rohoni, ndio nikaona mafanikio halisi. Hayo ndio mafanikio ya kudumu, mafanikio yanayotoka kwa Mungu. Na mafanikio yanayotoka kwa Mungu ni pale ambapo mtu ataamua kuingia rohoni. Na ndio maana nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha Mlima wa Maombi Gethsemane Garden, mahali ambapo unaweza ukaja kuutafuta ufalme wa Mungu, ukapata muda wa utulivu, ukakaa hata siku mbili tatu. Mnaweza ukaja peke yako, mnaweza mkaja kama marafiki, mkaungana makundi fulani, kanisa mkaungana mkaja kama wapeni chakula, wanakuja wanakuta 200, 300, 500 wanakuja. Ndipo ambapo watu wanapofanikiwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana, tumtafute Mungu katika ujana huu. Niwakaribishe, nichukue fursa hii kuwakaribisha Mlima wa Maombi. Na we ambaye unaweza ukawa umesikia sasa Mlima wa Maombi, sasa ndafanyaje, nafikaje? Mimi nakupa tu namba moja kwa moja. Unaweza ukatupigia Mlima wa Maombi kama unatamani kuja kwa ajili ya utulivu wa maombi. Unaweza ukatupigia namba 0655 7767 41. Tuambie kwamba nakuja huko kwa ajili ya maombi siku 3 au siku 4. Utapata mahali pazuri pa kulala, utapata chakula kizuri, utamtafuta Bwana mahali penye utulivu kabisa. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa vijana wote, tumtafute Mungu. Na nafurahi sana naona Mlima wa Maombi vijana wengi wanakuja, yani rika zote wanakuja. Kwa hiyo naona kumbe kuna namna ambapo watu wanamtafuta Mungu.
Vijana na mtoto.
Biblia inasema hiki ndicho kizazi cha wakutafutao Mungu wa Yakobo. Na ninaona kabisa ya kwamba tunamtafuta Mungu na tuzidi kumtafuta Mungu vijana, kwa sababu majanga yote yako kwenye umri wa ujana, mafanikio yote yako kwenye umri wa ujana. Yeah.
Asante sana Pastor, tunaamini tumejifunza kitu. Ubarikiwe sana. Uwe na usiku mwema.
Sana. Asante sana.
Nashukuru sana Pastor. Asante sana Pastor.
Nashukuru sana.
Asante sana.